Ndio, kwa mara nyingine tena naomba tu niwasalimu wandugu wapendwa. Huyu ni Jimmy Classic kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Eh bwana, tunaendelea kuwashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea kuwashukuru sana na kama mnavyoona tu leo ninayo sura geni kabisa, lakini ninachokishukuru sana kwa sura hii ni sura ambayo inameremeta, ni sura ambayo inang'ara, ni sura ambayo ukiiona kabisa kwa mbali utafikiri ni ile nyota alfajiri, ni nyota ya asubuhi. Dadangu, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Hatujambo. Kwanza hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Sijui hivyo vipodozi vimekuchukua gharama gani kabisa, kwa sababu kiukweli unapendeza.
Asante. Na kuhusu gharama vipodozi sijui.
Au juu si hiyo nguo sofa imechukua shilingi ngapi?
Siwezi nikajua, nililetewa tu kama zawadi.
Au umeletewa kama zawadi?
Ndio.
Nani huyo kakupatia zawadi kama hiyo? Natamani mimi ningepata mtu akunipatia zawadi.
Mama yangu.
Oh, umepewa zawadi kwa mama. Hongera sana kwa sababu bado una mama anayekujali.
Yeah.
Na hiyo shenet pia vipi, ni mama ama?
Hamna cheni mwenyewe.
Ache, nimechukua ngapi? Maana ni kweli iko bien.
Ni kama dala 10.
Oh, $10. Vikomo?
Vikomo siwezi nikajua maana nimetoka navyo mbali.
Wapi?
Sikumbuki tena.
Mbinguni?
Afrika.
Vimetoka.
Yeah.
Lakini pia naona kiatu chako kinapendeza sana. Vipi, kimechukua gharama gani?
Kiatu dola 35, sio hata hela kubwa.
No, dola 35 ni pesa nyingi.
Mm.
Ya, nani alihusika na kukusuka?
Dada yangu.
Oh, dadako anasuka?
Ndio.
Okay, vipi anasuka kabisa, ni mtaalamu kwamba tukimletea wateja anaweza kuwashughulikia?
Anajitahidi, sio ile ya sana kusema kwamba tunaweza tukamsifia zaidi ili mwingine akaja kuhangaika akaona labda ambavyo alikuwa anafikiria sio.
Yes.
Yeah.
Asante, lakini anajitahidi kusuka.
Ndio.
Oh, hongera sana. Ya dadangu, nimeshukuru sana. Kwanza watu wangependa kukufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Moyoni. Yeah.
Asante. Na pana vijana ambao pia wanakutizama na nina uhakika kwamba kwa unavyopendeza wanameza mate. Sijui wangependa kufahamu, je, umeolewa?
Ndio.
Ah, okay. Mbona shemeji wapi?
Ametoka.
Ametoka kidogo. Bwana vijana, naomba niwakumbushe tu kwamba mufate maneno, msifate sura. Yes, dada yetu tayari amekwisha kuchukuliwa. Ni mali ya mtu mwingine. Ingawa bofu kidogo tu ametoka. Kwa hiyo usije uka comment pale kwamba naomba namba, maana hizo comment wewe ninazipata sana. Wengine wananipigia inbox kuomba namba za warembo ambao ninafanya nao interview. Hapana, ni mali ya mtu. Dada, tumeshukuru sana. Dada, bila shaka naamini kwamba umetokea kambini Nyarugusu.
Ndio.
Asante. Pale kambini Nyarugusu wapo wengi sana waliotoka lile eneo, lakini wamekuwa miaka. Mfano mimi nimetoka pale, lakini na miaka karibu 8 sasa toka niache ile kambi, na wapo wengine wenye miaka makumi wametoka katika ile kambi. Kwa hiyo wamekwisha kusahau kabisa mazingira ya kambini, na haujafikisha mwaka wao utoke katika ile mazingira ya kambi.
Ndio. Ndio, bado kabisa.
Yes, kwa tungependa kabisa tujifunze ama tujikumbushe mengi ya kambini kupitia wewe. Kwanza habari za kambi, kambi inaendelea?
Kambi sio nzuri kivile, tutaita ni nzuri maana watu wanaishi, ila kwa sasa sio nzuri sana kivile.
Yes. Ubaya wake ni upi hasa?
Njaa sana.
Njaa.
Ndio.
Je, ukisema njaa ni kwa sababu mimi nakumbuka kile kipindi ningali kule, UNHCR ilikuwa ikihusika kuwapokeza wakimbizi. Je, inafanya hivyo?
Ndio inafanya ile chakula amepunguza sana.
Oh, chakula amepunguza. Unadhani punguzo la vyakula linatokana nini?
Siwezi nikajua, kwa comment za watu wengine wanasema kwamba chakula kinaweza kuwa kimepunguzwa kwa sababu ya wakimbizi wengine ambao wameingia, lakini sidhani kama ni hivyo, maana wakimbizi wamekuja siku hizi.
Okay.
Ndio.
I see. Asante. Na pale kambini dadangu, binafsi kwanza ulikuwa unajihusisha na nini?
Na sikuwa najihusisha na chochote maana nilikuwa bado mwanafunzi.
Au ulikuwa bado mwanafunzi? Na umesema kwamba tuna shemeji ingawa ametoka kidogo. Huyu shemeji vipi? Tulimpatia hapa hapa ama ndipo Afrika?
Tangia Afrika.
Oh, tangia Afrika.
Ndio.
Okay. Kwa niaba tu ya wale wanakutizama wangependa kufahamu vipi unaweza ukapatia historia fupi kwa jinsi mlivyokutanana na shemeji?
Hapana.
Sasa kwa nini?
Haihusiki tu na media.
I don't know, wangependa kujifunza pia. Wangependa kujifunza ilikuwaje? Je, mlikutana na shule? Nani akamapproach mwenzake? Mambo yalikuwaje? Ama mlikutana na Facebook ama vipi?
Tulikutana kwenye sherehe.
Mlikuwa kwenye sherehe.
Yeah.
Ikawaje?
Nani alimkaribia mwenzake, wewe ama yeye?
Yeye
Unakumbuka neno la kwanza alilokuambia?
ndiyo aliniambia napendeza.
Aha, lipi? Aha, ukajibu?
Asa
Baadaye?
nikakaa naomba namba ya simu tu kama kawaida.
Aha, ukampa namba.
Nikaanza kukataa kataa, mwisho wa siku nikaona nakataa kwa nini, nikampa tu kama kawaida, yani kama rafiki yani.
Yes.
Yeah.
Na hapo hivyo connection ikaanza.
Ndiyo.
Sasa baada ya yeye kuomba namba zako za simu, ile mawasiliano yakaanza hadi moja kuchukuana kabisa. Ilipita muda gani?
Kama miezi 7 hivi.
Oh, baada ya miezi 7.
Ndiyo.
Wow, hongera sana.
Asante.
Bwana, mrembo anaweza kuchukuliwa kwenye sherehe, na nishauri tu vijana kwamba dada amepata mtu wake kwenye sherehe, na Oscar ambaye yuko kwenye nyuma ya kamera siku hizi ana attend sherehe nyingi sana. Sijui kama na yeye anaenda kwenye sherehe kwa ajili ya kumtafuta shemeji ama vipi, lakini dada yetu amefunguka. Dada, tumeshukuru sana kwa hilo.
Ndiyo.
Na ni kipi ambacho nikipenda sana, ni kipi kilichokuvutia sana kwa shemeji, kwa Bofu?
Hayo ni siri yangu sasa.
Hapana, unajua kwa nini? Hiki ni kipindi cha mahusiano, eh?
Ndiyo.
Yes, kwa hiyo mengi tutakayojadili hapa yatahusu tu mahusiano. Na ni cha muhimu sana kwa sababu kupitia kipindi hiki wapo wengi sana wanaojifunza. Kwa jisikie huru kabisa. Yes, kwa sababu ninaamini kwamba kama yeye angekuwa hapa tumuulize kwamba ni kipi kilichomvutia kutoka kwako, bila shaka angejibu kwa sababu anakijua.
Ndiyo.
Na hata wewe pia, ili umpatie namba mkaanza kuwasiliana, mkakubali kwa pamoja, bila shaka kuna kitu kilichokuvutia kutoka kwake.
Ndiyo.
Ni kipi hicho?
Mavazi.
Anajua kuvaa.
Ndiyo.
Anavaa kama mchungaji ama kama stari.
Kama mchungaji, yani kama wewe.
Le, kumbe na mimi ni rahisi sana na mimi kuvaa.
Hapana.
Asante sana, hongera sana. Naomba unitajie sifa 5 ambazo ulizipata kwa Bob ambazo haziko kwa mtu mwingine kabisa. Please.
Tuachane na hiyo mada, tuongelee mada nyingine. Huyo ni mtu ambaye hayuko hapa, hata sisi tukamwongelea sana. Like angekuwa hapa na yeye, basi ungeniuliza mimi hivyo, naona muuliza maswali kama
Na naomba nikuhakikishie kwamba akisikia hizo sifa utakazompa atafurahi sana. Yes. Kwa naomba tu nitajie sifa 5 za kipekee kabisa ambazo haukuziona kwa vijana wengine, uliziona tu kwake.
mavazi, utulivu, ucheshi, utafutaji na kadhalika.
Yes. Wow. Na kadhalika.
Ndio.
Vijana wanaopenda kuoa lakini hawana sifa hizo, unawashauri nini?
Wajitahidi kuwa na sifa kama hizo, maana hakuna mvulana ambaye anaweza kataka aoe na ashindwe kutafuta. Kwa sababu kama umeoa ndo umekuwa na majukumu mengi. Yeah. Ulioa mkawa wawili, kesho mke wako atajifungua mtoto, mnakuwa watatu, kesho kutwa wanne, na ndo gharama inazidi kupanda.
Yes.
Sasa kama utafuti, maisha yanakuwa yako chini sana. Ndio.
Ni faida zipi ulizozipata kutokana na sifa za shemeji?
Faida zipi?
Yes.
Nilikuwa nasifiwa na mimi kama yeye. Ndio. Na alinipendezesha na nikaonekana kama mke mbele za wanawake wengine.
Wow.
Ndio.
Na umesema kwamba shemeji anavaa kama mchungaji. Je, hiyo inaweza ikawa sababu ya kwa nini wewe unavaa kama mama mchungaji?
Ndio.
Unawashauri nini wasichana ambao huwa wapendelee sana kuvaa kama mama wachungaji ingawa wameolewa?
Wajitahidi kuvaa hivi, maana mavazi kama haya yanamuonesha mwanamke amejiheshimu, na hata kama hajaolewa mtu akiona anaanza kujiuliza, huenda ameolewa kwa sababu gisi amevaa. Ndio. Kwa hiyo akivaa suruali ni vigumu sana mtu kuelewa eti huyu ameolewa, ni mpaka tena muulize. Lakini ambaye amevaa hivi anaanza kujiuliza huenda ameolewa, yani anaenda kumfuata yule mtu, anaenda tu kumuuliza, lakini anakuwa na roho yake inamsuta, itakuwa ameolewa, lakini kwa yule ambaye amevaa mara sketi fupi, mara suruali, mara kaptula, inakuwa vigumu sana kuwahi kuuliza kama ameolewa. Yaani anakuwa moja kwa moja tu anasema ambacho amefuata.
Yes.
Ndio.
Kwa sasa shemeji bado ametoka kidogo, na bila shaka naamini hata wewe pia huwa kuna kipindi unatoka na anabaki nyumbani. Je, depu utoke peke yako yeye akibaki nyumbani, kumewahi kuwa kijana mwingine akakuapproach nayo mavazi?
Kuni approach vipi la?
Yaani kuja kwa kufikiri kwamba hujaelewa na kupenda na kukupenda wewe.
Hapana.
Hajawahi.
Ndio.
In case ikitokea,
Namwambia kwamba nimeolewa.
wanamwambia kwamba umeolewa.
Ndio.
Na unawashauri nini wale vijana ambao na wao huwa wapendi sana kuvalia kama wachungaji, wakipenda sana kuvaa kama mastari?
Wajitahidi kuvaa hivyo, maana mavazi kama hayo mabinti wengi wao hayataki kwa kipindi cha sasa. So akiona mtu amevaa hivyo anaona anavaa kama mzee, kwa sababu yale mavazi kama kijana kijana ndo mavazi ambayo yapo siku hizi. Kwa hiyo akivaa kama wewe hapa anakuona kama mzee. Kwa hiyo jitahidi tu kuvaa hivyo, yule ambaye atampenda kwenye mavazi yale atampenda hivyo hivyo.
Asante. Na umesema kwamba wengi huwa wanadhani kwamba ni mtu akivaa hivi anavaa kama mzee, na ndivyo ninavyovaa mimi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa mtazamo wa watu wengine, wakiniona wanadhani kwamba ninavaa kama mzee.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, unadhani kwamba nikivaa kwa jinsi hii, design hii kama mzee, itakuwa rahisi mimi kupata mwanamke?
Utampata, maana mimi nilimpata ambaye anavaa hivyo na nikampenda. Ndiyo.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo ndugu watazamaji, dada yetu amefunguka kwamba ni vyema tu tunavaa mavazi ya kujiheshimu. Wengi wanaweza wakadhani kwamba mtu akivaa hivi anakuwa anavaa kama mzee, lakini kuna wanawake wengine wanaopenda watu wanaovaa kama wazee.
Ndiyo.
Kwa hata na mimi pia wakati wangu ukifika nitapata tu mwanamke anayependa mwanaume anayevaa kama mzee. Dadangu, nimeshukuru sana. Vipi, una lipi la kuambia watazamaji wako kama neno la mwisho kwa muda huu?
Neno langu la mwisho ambalo naweza nikawaambia ni kwamba wazidi kutufuatilia na kufuatilia kazi za Grand Bwisengo TV ili kupata taarifa nyingi nyingi na mbalimbali zaidi na taarifa mbalimbali ambazo hawajui na ambazo wanajua, ili wapate kupata changamoto kuhusu mavazi na mambo mengine.
Asante sana.
Ndio.
Yes, ewana, mmesikia yale ambao dada ameweza kusema, bila kusahau huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV, na hiki kilikuwa ni kipindi cha mahusiano kilicho macho. Niendelee tu kukuambia kwamba endelea kubonyeza batani nyekundu ili uweze kupata taarifa nyingine zaidi. Nyuma kamera tukiwa na Oscar. Asanteni.